Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alois Machage, ni mkuu wa kitengo cha mauzo na uendeshaji wa kampuni ya EPINAV Tanzania.
Hapa ni wapi na huko unafanya nini hapa bwana Machage?
Hapa bwana, niko Kahama mjini. Kama unaingia Kahama mjini kutoka Mwenda Kulima karibu na mgodi wa Buzwagi, mbele kidogo kilomita 1 kama unaingia Kahama mjini, kando kando ya barabara hapo utaona kitalu cha Raha Farm ambacho sasa nakianzisha opposite na hoteli inaitwa Buzwagi Hotel. Tumetazamana hapa, tuko hapa Kahama.
Kitalu hichi kitawapa manufaa gani ama wakulima wa hapa kama ukanda ya Ziwa kwa ujumla watanufaika na jambo gani?
Hiki kitalu kitawanufaisha sana wakulima wa kanda ya Ziwa kwa sababu wale ambao hawana uwezo wa kuandaa vitalu vyao, hawana uwezo wa kusia mbegu kwa ufasaha, wanapoteza mbegu sana, wanakuja kuchukua miche ambayo tayari imeshaoteshwa, wanaenda kupanda. Na hapo watapata utaalamu pia wa namna ya kutunza mashamba yao. Watafaidika sana.
Aha. Wewe kwa uzoefu wako unaiongeleaje miche ambayo inatoka kwa Raha Farm ama feedback kutoka kwa wakulima kuhusiana na miche ambayo inatoka hapa kwa Raha Farm?
Kwanza huyo dada niwaambie tu ukweli, alianzia Dumila akahudumia, akaenda Kikunde akahudumia, ameenda Kilindi Tanga amehudumia, amekuja Kahama. Ukuaji wake ni ukuaji ambao sio wa kawaida. Kwa nini anakuwa sana? Anakuwa sana kwa sababu ana vitu viwili, vitu vitatu vikubwa vinavyombeba Raha. Nawaambia ukweli. Kitu cha kwanza, amechagua kuuza bidhaa bora sana, mbegu bora sana. Kwa mfano mtu anaamua kuuza Captain, anaamua kuuza Tanzanite, anaamua kuuza Salina, anaamua kuuza Dansal, anaamua kuuza Gambia, hoho ya Gambia. Sasa wakulima wanapopata mafanikio wanarudi ndio wanamsupport, wanamfanya akue. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni dada ambaye ana uaminifu, hachanganyi. Yaani akikwambia hii miche ni ya Tanzanite, hii ni ya Tanzanite kweli. Hakwambii eti ni Tanzanite kumbe ni Tanya au ni mbegu nyingine ambayo ni OPV. Akikwambia hii ni miche ya Salina, hii ni Salina kweli. Hachanganyi wateja. Kitu cha tatu ni uchapakazi. Anachapa kazi sana. Kwa hiyo sisi kama EPINAV tunapenda kuunga mkono vijana ambao wanachapa kazi.
Hebu muelezee Raha basi, mtu ambaye amfahamu Raha Farm ni binti wa namna gani basi?
Kama hamfahamu Raha, huyu ni binti ambaye kwanza ni malkia wa nguvu. Amewahi kuwa malkia wa nguvu upande wa kilimo kwa kanda ya kati. Klaus Juzi wamempa tuzo. Na sisi EPINAV tulikuwepo tukamsupport, mliona. Cha pili, aliwahi kuwa mkulima bora kwa mkoa wa Morogoro. Huyo Raha Farm. Huyo Raha aliwahi kupewa hundi ya milioni 200 na Mheshimiwa Rais kati ya vijana wanne nadhani ambao walikuwa wanaonekana kufanya kazi sana kwenye kilimo. Yeye alikuwemo na wizara imewahi tena kumsupport some amount kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Kwa ni kijana ambaye hata wizara na taasisi na serikali inamuona, inamuunga mkono kwa sababu ameamua kuonesha watu kwamba jinsia ya kike haiendani, haihusiani na wewe kutokuwa na bidii katika kilimo. Kilimo hakina jinsia. Kwa hiyo mabinti wote ambao wamekaa, mtamuona kwenye picha hapa anapita, anavaa gambuti, anaenda mashambani, anapiga na spray mwenyewe. Mabinti wajue kilimo hakina jinsia. Raha anafanya maajabu na sisi tunamuunga mkono. Mabinti ambao mnataka mfanye kazi kwenye kilimo, njooni EPINAV ni kituo cha kuwawezesha. Tutawaonyesha njia namna gani mpite na
Wewe kama mtu wa kanda ya Ziwa hapa hivi basi, hebu unawaambiaje watu wa kanda ya Ziwa? Maana Raha ametoka kule Morogoro amekuja huku kanda ya Ziwa. Unawaambiaje watu wa kanda ya Ziwa juu ya ujio wa huyu malkia wa nguvu? Nimekusikia unasema malkia wa nguvu, BBT huyu anaonekana ni kijana yule wa BBT, ni mkulima wa mfano kwa mkoa wa Morogoro. Unawaambiaje watu wa kanda ya Ziwa, watu wako au majirani zako hapa kanda ya Ziwa?
Kanda ya Ziwa ndabatebya wasukuma bebe wakulia wote wamsoma kule, nawaambia huyo binti mtumieni vizuri. Wote Kahama hapo mnajua mnazungukwa na maeneo gani? Isaka, Kagongwa, Masumbwe, Katoro, Geita, Shinyanga, Bunda, wapi Musoma, Maswa, Bariadi, si ni wapi? Maeneo yote atawahudumia kutokea hapa. Na huduma itakapomlemea tutamshauri ahame, atafute tena sehemu nyingine, kama mtakuwa wengi atawafuata tena huko huko mliko. Anaweza kuja kuweka Tarime huko. Tunajua Bunda anaweza kaja. Kwa hiyo tutumieni hii huduma ambayo imeletwa kwetu bila kusita.